Kata ya Mnadani ni miongoni mwa kata kati ya kata 41 zilizoko ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma, na leo tumetembelea katika shule ya msingi Jitegemee, mradi ambao umepokea kiasi cha shilingi milioni 318,800,000. Pesa hizi zimetoka serikali kuu. Serikali imeamua kutoa pesa kwa ajili ya wakazi wa Mbwanga katika kata ya Mnadani.
Kwa kweli tunashukuru kama sisi wananchi wa mtaa wa Mbwanga, kwa sababu kabla ya hapo kiukweli watoto walikuwa wanaenda kusoma mbali kidogo. Na kama unavyojua watoto wanafika, maanake umbali mtu anayetoka hapa labda anakwenda kusoma shule ya Chang'ombe B kule, kuna umbali kidogo. Mtoto anafika kwanza, unakuta watoto wamechoka, watoto ni wadogo, unaona hata concentration saa nyingine ya masomo darasani inaweza ikawa sio nzuri kutokana na uchovu, lakini kwa kutusogezea hii shule hapa tunashukuru kiujumla kweli watoto sasa hivi tunaona kwamba hawaendi mbali tena.
Nimejipanga kuwapokea wanafunzi wa darasa la kwanza la mwakani wapatao 221 ambao tayari tumeshawaandikisha. Tuna uwezo wa kuwapokea wanafunzi wa 1000 na tukawahudumia vizuri, kwa sababu lengo la serikali kuijenga hii shule ni pamoja na kuwafanya watoto wapate elimu bora, na viongozi wa jiji wako tayari kutuletea walimu wa kutosha ili kuwafanya watoto hao wapate elimu ya kutosha. Tunayo kauli mbiu ya mkoa ambayo tumepewa na wakuu wa elimu wa mkoa akiwepo na mkuu wa mkoa kwamba uwajibikaji wangu ni msingi wa kuinua ubora wa elimu na ufaulu Dodoma. Ndio kauli mbiu ya mwaka 2024. Kupitia hiyo kauli sisi tumejipanga, tukifuata mipangilio iliyowekwa na mikakati iliyowekwa na mkoa na shule moja moja, kama sisi Jitegemee, tutaweza tukafikia malengo na tukaweza kuinua mkoa wetu kitaaluma.
Nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mradi kama huu. Hakika sisi tukiwa kama viongozi huku tutasimamia wanafunzi wote ambao wanatakiwa kuingia darasa la kwanza waingie darasa la kwanza, na tutasimamia kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la kwanza mpaka la saba kuhakikisha wanafunzi wanafika shuleni. Tutaondoa utoro mashuleni kwa kumsapoti rais wetu kwa sababu amewekeza sana kwenye elimu.
Serikali ya awamu ya sita imekusikia, imekufikia, na sasa imewafikia wakazi wa kata ya Mnadani na wameona ni namna gani wamenufaika na mradi huu. Shule saizi ina madarasa 9, ina matundu ya vyoo 10 kwa ajili ya wanafunzi. Mpaka sasa ina wanafunzi zaidi ya 700 na wanafunzi hao wametoka shule mbalimbali ikiwemo Chang'ombe, shule ya Mnadani, shule ya Mbwanga na shule ya Ndachi. Hizi shule ziko katika kata tofauti tofauti. Eneo hili wananchi wameingia wao wenyewe site kuhakikisha kwamba wanafyeka wao wenyewe, wanalima kutoa visiki, wameleta maji. Shule hii imetumia muda mfupi sana kujengwa ili watoto waweze kuhamia, kuondokana na hii adha ya kusafiri kwa umbali mrefu. Zimetoka pesa shilingi milioni 300 na serikali imeweka nguvu yake hapa kwa kushirikiana na wakazi wa hili eneo wote kwa pamoja wamehakikisha kwamba hakuna muda mrefu utakaotumika mradi huu kukamilika. Ni tangu mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 7. Unaona ni namna gani ambavyo serikali, wananchi wote walitia nia moja kuhakikisha kwamba watoto wanaepukana na changamoto ya shule.